Na tumeangalia wanafunzi waliofaulu mwaka jana kwa mwaka kulinganisha na mwaka huu. Mwaka huu wa 2022 kumekuwa na ongezeko la wanafunzi 73,932, sawa na ongezeko la asilimia 8.87 ya wanafunzi waliofaulu ukilinganisha na mwaka 2020 ambapo 872. Kwa hiyo mtaona mwaka jana wanafunzi waliochaguliwa kuanza kidato cha kwanza walikuwa 833,872. Mwaka huu tumechagua wanafunzi 907,802. Kwa hiyo kuna ongezeko la wanafunzi 73,932 ambao wana sifa ya kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza. Na ndugu wananchi, jambo jingine la pili la kusisitiza, mwaka huu kwa mara ya pili uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza umefanyika kwa kupunguza gharama zinazotumika wakati wa zoezi la uchaguzi na upangaji wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza. Na hili la upangaji wa wanafunzi nataka nilisisitize, maana yake pia linaondoa mianya ya upendeleo. Kama una alama za kufaulu za juu, mfumo utakuona, utakupeleka wewe moja kwa moja kwenye shule zile maalumu za watoto wenye ufaulu mzuri. Kwa huwezi tu kuchomeka jina, system inakukataa kama hujapata zile maksi za juu. Kwa hiyo inapiki katika wavulana nani amepata za juu zaidi, unapelekwa kwenye zile shule zetu za wanafunzi wenye vipaji maalum. Kwenye kigezo hiki kwa kweli nikupongeze sana Katibu Mkuu na timu yako kwa kulisimamia hili kikamilifu. Lakini pia mfumo huu umetusaidia kuongeza ufanisi na uwazi katika uchaguzi wa wanafunzi, kwa maana ya kuwa kila mwanafunzi anapangwa kwenye shule kulingana na mwongozo wa uchaguzi unavyoelekeza. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ilifanya maandalizi mapema kuhakikisha kuwa wanafunzi wote watakaofaulu mtihani wa kumaliza darasa la saba mwaka 2021 wanajiunga na elimu ya sekondari ifikapo Januari 2022. Kutokana na maandalizi hayo, nafurahi kutangaza kuwa wanafunzi wote 907,802 waliofaulu mtihani wa darasa la saba nchini, mtihani wa mwaka 2021, wamechaguliwa kujiunga na shule zetu za sekondari kwa ajili ya kidato cha kwanza na wataanza masomo yao siku moja mara muhula wa masomo utakapoanza. Na katika hatua hii natangaza kuwa muhula wa masomo kwa shule za msingi na sekondari nchini za serikali kwa mwaka 2022 utaanza tarehe 17 Januari 2022. Kwa hiyo matarajio yetu Januari 17, 2022, kwa jitihada mahususi alizozifanya Rais Samia Suluhu Hassan, wanafunzi wote 907, wanafunzi wote 907,802 watakuwa darasani kwa siku moja. Ndugu wananchi, naomba nichukue fursa hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutilia mkazo wetu wa mwaka huu wanaacha nafasi 430,604, wakati sisi tuna wanafunzi ambao wamefaulu 907,802. Kwa hiyo uamuzi wa Rais Samia kutuwezesha kujenga vyumba vya madarasa kwa mpigo 12,000 umetuwezesha kupata nafasi za nyongeza za wanafunzi wa kidato cha kwanza nafasi 600,000, na hivyo tuna jumla ya nafasi za kidato cha kwanza 2022 1,030,604. Na hii inaleta ziada ya nafasi 122,802 za kidato cha kwanza kulinganisha na wanafunzi waliofaulu ambao ni 907,802. Kwa maana nyingine, Kama kuna wanafunzi walikuwa wamefaulu, bado tuna nafasi za ziada 122,000. Lakini kwa sababu kuna vigezo vya kusema huyu amefaulu, kwa hiyo kuna wanafunzi wengine imebidi tuwaache nafasi. Kwa hiyo vigezo vilivyotumika kuchagua wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza vilivyozingatiwa, kigezo kikuu ni mwanafunzi kufikisha jumla ya alama za ufaulu kuanzia 121 hadi 300 kati ya alama 300. Masomo yalikuwa 6 na kila somo lilikuwa linabeba alama 50. 50 mara 6 ni alama 300. Kwa hiyo aliyefaulu amepata alama kuanzia 121 mpaka alama 300. Gerard, kuna aliyepata 300 kwa 300? Hakuna. Lakini hizo ndio watasema wataalamu alama ya juu. Lakini hiyo ni nekta. Nekta ndio angesema alama ya juu kabisa. Nadhani walisema. Kwa hiyo sisi tumeangalia aliyepata 121 na mpaka ile alama ya juu, huyo ndio tumempangia nafasi ya kuanza kidato cha kwanza. Shule zote za sekondari za bweni za serikali ni za kitaifa. Hivyo wanafunzi wenye vigezo vya kuchaguliwa katika shule hizo hutoka mikoa yote ya Tanzania bara ili kuimarisha utaifa. Shule hizo zimegawanywa katika makundi matatu ambayo ni shule za sekondari za bweni kwa wanafunzi wenye ufaulu mzuri zaidi, shule za sekondari za bweni ufundi na shule za sekondari za bweni kawaida. Utaratibu na vigezo vya kuwapangia wanafunzi katika shule hizo ni kama ifuatavyo. A. Shule za sekondari za bweni kwa wanafunzi wenye ufaulu mzuri. Nafasi katika shule za wanafunzi wenye ufaulu mzuri zaidi zimegawanywa kwa kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la 7 waliosajiliwa katika mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Kwa hiyo lengo letu tunataka zile shule zetu za kitaifa ambazo ziko shule za bweni za kitaifa tuwe na wanafunzi wa kutoka nchi nzima. Na katika ngazi ya mkoa pia tumeshuka katika ngazi ya halmashauri ambapo katika halmashauri nafasi zimegawanywa sawa kwa kila halmashauri zote bila kujali idadi ya watahiniwa waliosajiliwa katika halmashauri. Kwa kimkoa tumeangalia idadi ya watahiniwa ndio tukagawa kwenye zile shule za sekondari za bweni za wanafunzi wenye ufaulu mzuri. Lakini katika ngazi ya halmashauri kwa hiyo tumefanya sawa, hatukuangalia idadi ya waliotahiniwa. B, shule za sekondari za bweni ufundi. Nafasi katika shule za sekondari za ufundi zimegawanywa kwa kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la 7 waliosajiliwa kwa mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Lakini pia nafasi zilizotolewa kwa mkoa kama tulivyofanya kwenye shule za bweni kwa wanafunzi wenye ufaulu mzuri, kwenye ngazi ya halmashauri tumezigawa sawa kwa kila halmashauri ndani ya mkoa husika bila kujali idadi ya watahiniwa waliosajiliwa katika halmashauri. Shule za sekondari za bweni za ufundi zimeongezeka kutoka shule 7 zilizokuwepo awali na kufikia shule 9 zilizopo sasa. Kwa hiyo kwa mwaka wetu wa elimu unaoanza, muhula wa masomo unaoanza Januari 2020, tuna shule 2 mpya za ufundi ambazo zitaanza, na ni shule ya sekondari ya ufundi Mwadui iliyopo mkoa wa Shinyanga na shule ya sekondari ya ufundi Chato iliyopo mkoa wa Geita. Na shule ya sekondari ya ufundi Mwadui ni shule ya kwanza ya ufundi kwa wasichana ambayo imepangiwa kuchukua wanafunzi wa bweni wasichana 80. Ndugu wanahabari, serikali imekamilisha